Kwa dakika chache au sekunde kadhaa, msikilize Mwamposa hapa hiki anachokiongea hapa, uone kama kweli kinaendana na yeye anavyoishi. Yaani angalia hiki anachoongea hapa, alafu ona kama kweli yeye yumo ndani hiki anachokiongea au anaongea tu kwa kuwa ni maandiko yameandikwa. Sikilize kwa sekunde chache hapa.
Kamche Mungu
May you fear God for the rest of
siku zako zote.
Amen.
your days.
Hakuna cha faida duniani zaidi ya kumcha Mungu.
There's nothing profitable in the world more than fearing God.
Amen.
Hakuna cha furaha kwenye maisha yako
Yes.
There's nothing of joy in life more than
zaidi ya kumcha Mungu.
Amen.
fearing God.
Mungu akupe kuanzia leo
May God give you from today
Amen.
kutafakari
to meditate
Amen.
neno lake usiku na mchana.
His word day and night.
Amen.
Daudi anasema heri mtu asiyekwenda
David is saying, blessed man who doesn't go
Yes.
katika shauri la wasio haki,
in the counsel of ungodly, neither stand in the way of the sin.
wala hakusimama barazani pa wenye mizaha.
Bila shaka utakuwa umemsikia Mwamposa anataka washirika wake wamche Mungu. Anataka washirika wake wasiangalie mali. Hakuna kitu cha thamani duniani kama kumcha Mungu. Na kumcha Mungu, Mungu amesema kwamba heri mtu yule asiyekwenda barazani penye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo anaitafakari mchana na usiku, na mambo mengine kama hayo. Ninachokiongea hapa ni kwamba mimi sipingi hayo maandiko. Najiuliza maswali kwamba ukishakuwa mbele ya watu, mwalimu wa watu, unatakiwa kuishi maisha ambayo watu watajifunza kwako wewe. Sasa ukiwaambia watu kwamba hakuna cha thamani zaidi ya kumcha Mungu, tunakuuliza wewe swali, yale mafuta ya upako unauzaga ya nini? Si ungekuwa unagawa bure? Yale maji ya upako unauzaga ya nini? Si ungekuwa unagawa bure? Mbona we yale yamekupa utajiri mpaka umejenga mahoteli, yamekupa utajiri mpaka wale vijana wachambuzi wanahisi kwamba una kiwanda chako, unazalisha maji mwenyewe. Sasa kama hakuna cha maana duniani zaidi ya kumcha Mungu, hizo mali, utajiri, we kwako mbona una maana? Yaani niambie tu jambo moja, hauwezi ukachuma zabibu kwenye mtini. Mwamposa, huwezi ukazaa watoto au washirika ambao mali itakuwa haina thamani kwenye mioyo na maisha yao, ili hali wewe mwenyewe mali unaiangalia sana. Na sijajua nini kilikutuma uongee maneno kama haya, lakini na uhakika kwa sehemu kubwa huwa unatoa unabii wa watu kutajirika, huwa kuna shuhuda za watu kupokea hela kimaajabu kwa kunyanyua simu na kuombea. Huwa kuna shuhuda za watu kununua Land Cruiser kwa 900,000, sio kwa 900,000, sio milioni 9. Yaani huwa kuna shuhuda kama hizo ambazo automatically zinamwaminisha mtu muujiza ni kila kitu, mali, utajiri wa chumba, huu ni mwaka wa kufanikiwa, vuka na chako. Lakini vyovyote vile mimi ninachojua, mahubiri kama haya kwa mtu kama wewe Mwamposa, wewe unayatumia haya ili kutangaza neno la Mungu kwa hila, kuwazoa wenye ufahamu mdogo wa neno la Mungu, na wao wakadhani na wewe ni mtu wa Mungu, kumbe ni bonge la tapeli, kwa sababu wewe ulitakiwa kwanza uonekane kwenye hiyo njia. Ukisema hakuna kitu cha thamani duniani, ulitakiwa uonekane kwenye hiyo njia. Uwe ni mtu umetapanya mali zako kusaidia wengi waonekane katika njia za Bwana. Uwe ni mtu umetapanya mali zako kusaidia wengi watoke kwenye ulevi, kwenye umalaya, kwenye uvuta bangi, watoke kwenye maisha, kwa sababu ukisema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wenye mizaa, maana yake ulitakiwa uonekane kwenye njia za kuwasimamia washirika wako na uhakikishe hawakai vijiweni, hawana stori za umalaya, hawajadili umalaya, lakini wewe kwa unabii unaotoa nao washirika, kwa hayo maneno unayoongea, yani si watu ambaye moja kwa moja umewasimamia na kuwaweka kwenye eneo ambalo huo unabii unaotoa wanaweza wakaonekana kwenye unabii, kwa sababu mwisho yote yani kama ni kaneno fulani ambako umekaongea mahali ambako hata jamii haitegemei, na ndio maana kakamekuwa ni kaneno fulani kanasambaa. Nabii unazitoaga ni nyingi, lakini aka ulikoongea aka jamii inashangaa, Mwamposa naye Mwamposa naye. Kwa nini inaweza ikashangaa? Inashangaa kwa sababu jamii au wanadamu huwa wanajua kwamba mtu anayepaswa kuongea maneno kama haya anatakiwa aonekane kwenye haya maisha. Ukitaka kuamini kwamba kweli wewe uendani nayo maneno, basi sikia ile andiko ambalo Yesu alimwambia miongoni mwa watu kama wewe. Alimwambia hapa katika hii Mathayo 19 mstari wa 21. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Sasa kama wewe kweli unasema hakuna kilicho cha thamani duniani zaidi ya kumcha Mungu, wakati huo umejichumia mali na utajiri mwingi kupitia watu, kama kweli hayo unayoongea ni maisha yako, enenda ukauze mahoteli na viwanda na utajiri ulionao, wagawie maskini, kwa sababu wewe unafanana na rafiki yako Jode vile wa Arusha, ambaye aliulizwa Yesu akija akakuta wewe una magari, unagawia watu magari, wengine ni Wafilisti, washirika wako hawana hata chakula, unafikiri Yesu atafurahia? Yule rafiki yako akajibuje akasema Yesu atapanda gari yake. Ila ukweli ulivyo ni kwamba mimi nao hakika kwa maisha ya wewe Mwamposa, kwa hivyo unavyokanyagisha watu mafuta, unavyonunulisha watu maji, ninao uhakika wako washirika hapo kwako ambao aidha wanaishi maisha magumu sana, au kama sio kuishi maisha magumu sana, inawezekana katika kule kununua maji, kubeba ile mimaji, kufanya nini, ni watu ambao wakati mwingine inawezekana wanakosa hadi pesa ya kula. Sasa wewe kama kweli unasema hakuna cha maana duniani, uza mali zako zote, wagawie hao washirika wako. Mimi naongea nikiwa mimi nikihubiri maneno kama hayo, hakuna cha thamani duniani. Mimi naonekana kwenye maneno hayo. Mimi hata kama sina fedha nyingi, lakini katika vichache ninavyovipata, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, ukija kanisani ukikuta kuna kinanda, ukikuta kuna power mixer, ukikuta kuna speaker, kwa sehemu kubwa nimevinunua mimi kwa gharama zangu bila kumchangisha mtu. Nimevinunua mimi bila mchango aina yoyote, na wakati mwingine washirika wengine nilikuwa nawapa fedha zikiwemo za mitaji na fedha nyingine kadha wa kadha, nyingine wanakuja kwenye ibada na wapa nauli za kuja kwenye ibada. Lakini Mwamposa, kweli kuna mshirika yeyote hapo kwako anaweza akatoa ushuhuda wewe ulimpa nauli ya kujia kwenye ibada? Anaweza akatoa ushuhuda. Lakini hata kama yupo, inawezekana ni wale ambao wanatoa shuhuda katika 10,000 waliotapeliwa, waliofilisika, waliopunwa hela, ndo mmoja anatokea anasema kwa kweli mimi alinifanyia hiki kitu ambacho sicho ninachokijadili. Ukisema kwamba hakuna kicho cha thamani duniani, wewe tutakiwa tukuone kwenye njia za uchamungu, tutakiwa tukuone kwenye wewe kutapanya mali zako kwa ajili ya kuwasaidia watu. Uwe unakubali kuishi maisha dhaifu sana ili tu wasaidie watu. Mimi ukija nilipo au ukiniona maeneo mengi, unaweza ukanikuta ni mtu navaa mavazi dhaifu sana, na kula chakula dhaifu sana, lakini sababu kubwa inayopelekea niishi nivae hivyo ni kugusa maisha ya watu. Fedha za kuweza kushona mavazi ya kifahari au mavazi ya kahadhi fulani hata kadogo ningeweza kuwa nazo, lakini ninavyotaka kugusa maisha ya watu naangukia kwenye eneo ambalo linanilazimu niishi maisha dhaifu ili niguse maisha ya watu. Sasa Mimi nikwambie Mwamposa kiufupi sana kwamba wewe ufanani na kuhubiri mahubiri hayo. Wewe acha kuwalaghai watu. Wewe kama ni tapeli, ni tapeli tu. Wewe kama unahubiri watu tu maajabu maajabu na miujiza ambayo haina kichwa wala miguu, endeleaga tu kukomana hiyo. Lakini haya ambayo nayahubiri haya, utu tuvipande utu mche Mungu, mche Mungu, ambato we mwenyewe hauonekani kwenye hiyo njia ya kumcha Mungu. Haya ni propaganda za kuwavuta watu ambao wanajua maandiko ili ionekane kana kwamba na wewe unahubiri ukweli au unahubiri uhalisia wa neno la Mungu, ionekane na wewe umejikana. Hamna. Kujikana sio maneno, kujikana sio mdomoni. Kujikana ni tukuone wewe, tukuone wewe. Ukisema hakuna cha thamani zaidi ya kumcha Mungu, tukuone wewe ukiwa kwenye hiyo njia, tukuone wewe kwamba wewe unaonekana kwenye njia ambayo hakuna kilicho cha thamani kwako zaidi ya kumcha Mungu. Wewe watu wanakuona, yani tukuone wewe ndo uko kwenye hiyo njia, lakini usiwe na kujikana ambako na kutangaza kwa watu, kwa sababu nafikiri pia mahubiri ya aina kama hii yanasaidia sana kuwafanya muwe matapeli. Yaani mkishahubiri hivi mnakuja mnatokea, haya jamani, hakuna kitu cha thamani, fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, hebu mtolee Bwana vyote, kwa sababu sisi ni wapitaji duniani. Kwa ni ili kuwalaghai watu, mnapowaambia labda watoe zaidi ya uwezo wao, watoe zaidi ya nguvu zao, watoe zaidi ya utayari wao. Kwa nini? Sababu hakuna cha maana duniani. Wakati we mwenyewe ambaye unasema hakuna cha maana duniani, unavyo vingi, yani unavyo vingi tena umevishikilia. We ni sonda muno, umejaza mtumboni, unavyo vingi sana. Sasa mtu wa Mungu, injili sio hiyo. Injili sio kubwabwaja maandiko. Injili ni kuonekana katika yale maandiko. Injili ni kuonekana katika njia ya maandiko. Kama kweli umedhamiria kuhubiri injili ya kweli, onekana kwanza wewe. Kwani hakuna cha thamani duniani afu wewe unatembelea gari kali? Wewe unatembea gari kali, unatembelea ndege mahali pengine usindikizwa na nyuma. Si hakuna cha thamani duniani. Tungekuona na wewe basi unatembelea gari za kawaida tu hizi IST hizi, mali nyingi umezigawa, umebariki, umegusa maisha ya watu kwa namna mbalimbali. Tungekuona na wewe ndo tungejua hakuna cha thamani duniani. Lakini vinginevyo najua wewe vya thamani duniani vimo. Vimo, na hata sura yako hapo inaonyesha vya thamani duniani vimo. Ila tu wewe unajaribu kujikaza kana kwamba hakuna cha thamani duniani. Vya thamani duniani wewe vimo. Wewe vimo na vinaonekana kabisa hata kwenye sura yako hapo. Sasa anyway, nitaka tu niwajulishe watu wa Mungu toka maeneo mbalimbali, mwe mnafahamu kwamba kumcha Mungu sio maneno ya mdomoni. Kumcha Mungu ni uhalisia wa maisha. Unaonekanaje katika njia za Bwana? Unaweza ukawa kama hawa kina Mwamposa wanaoongea maneno wasiofanana nayo, na mwisho yote ukajihesabia na wewe, mimi namcha Mungu. Mwamposa anahubiri injili ya kweli, ona haya anayoongea. Wewe, injili sio kuongea, injili ni unaonekanaje kwenye hayo maisha. Vile unavyoonekana kwenye yale maisha, hiyo ndo injili. Injili ni kwa kiwango gani unavaa picha ya Kristo wewe, sio unawasitiza watu jamani mjueni Mungu. Wewe unaonekanaje kwenye njia ya Mungu? Wewe unaonekanaje kwenye mapito, kwenye namna ambazo Mungu hasa alitaka mwanadamu awe. Anyway, neema ya Kristo Yesu pamoja nawe, nikutakia wakati mwema. Amen.